Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa bihi nasta'inu ala umuri dini wa dunya. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwepo hapa kwenye jambo kubwa sana, jambo la mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa vijana wetu au watoto wetu. Naomba kidogo tupate ukimya na tupate utulivu ili anazungumza kidogo tuyachukue kwa pamoja. Jambo la kwanza, niwapongeze sana walimu wanaosimamia na kuhakikisha madrasa hii inafanya vizuri na inaendelea na inawafundisha vijana wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kazi hii ni kubwa na hii ndio kazi tukufu kuliko zote duniani. Dunia ina kazi nyingi, lakini kazi tukufu kuliko zote duniani ni kuwafundisha na kujifunza ukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hizi ndio kazi na hii ndio kazi tukufu kuliko yote. Na haya anathibitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na yeye akafundisha wengine, huyo ndio mbora. Kwa hiyo duniani kama tunatafuta mtu bora, basi katika dunia hii mtu bora ni yule aliyefanya juhudi ya kujifunza Qur'an kisha yeye akaamua awafundishe wengine Qur'an. Huyo ndiyo mtu bora kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunachukua kutoka kwake. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, mnaifanya kazi hii, mwatakiwa muelewe nafasi yenu. Nyinyi ni watu bora sana katika huu ulimwengu, nyinyi ni watu bora mno. Na wale wanaojifunza Qur'ani nao pia ni watu bora, kwa sababu wanatoa muda wao kuhakikisha kwamba waifahamu Qur'an au maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini kina mama mnawalea vijana na kina baba mnawalea vijana na kuhakikisha mnawasimamia kuja madrasa na kujifunza Qur'ani, nanyi mna jitihada kubwa mnayofanya kuwafanya hawa wawe bora. Kwa hiyo nanyi mnachangia katika juhudi ya walimu kuifundisha Qur'ani na juhudi ya wanaojifunza kuhakikisha wanakuja madrasa kujifunza Qur'ani, basi nanyi mnakuwa sehemu ya watu bora katika ile ile kauli ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema, man daa ila alkhairi kafailihi, analingania katika kheri ni kana kwamba na yeye ameifanya. Man sana fil islami sunnatan hasana walau ajri wa ajri amthaliha, yule ambaye anafanya jambo lolote la wema katika Uislamu, jambo la kheri, basi yeye ana ujira wake na ana ujira kwa wale watakaokuja kuendelea kulifanya jambo hilo la kheri. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, msichoke kuhakikisha mnasimamia vijana wetu vizuri, waweze kuyajua maneno ya Mwenyezi Mungu, waweze kuyahifadhi, na pia wawe na maadili mema na wawe na tabia njema. Kwa nini katika Uislamu tunafanya jitihada kubwa sana kijana akuwe katika maadili mazuri? Sababu inayopelekea katika Uislamu kijana akuwe katika maadili mazuri ni uwekezaji. Uwekezaji. Tunapowalea vijana katika madrasa kama hizi na wazazi tunapofanya jitihada wafike madrasa vijana na wasome na wawe na tabia njema, wawe na akhlaki nzuri, huu ni uwekezaji. Uwekezaji huu una faida kwa mzazi baada ya kuwa ameondoka duniani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqatu amali illa min thalatha, mwanadamu anapokufa matendo yake yanakatika, amali zake zinaondoka isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya, waladun salih yad'u lahu, au ilmu yuntafau bihi, au ilmu yenye manufaa, au mtoto mwema mwenye kumwambia mzazi wake, au Sadaka yenye kuendelea. Ukiwekeza kwenye elimu ya mtoto, umewekeza kwenye elimu yenye manufaa, umewekeza kwenye sadaka tunjaria, na umewekeza kwa mtoto mwema ambaye wewe ukifa atakukumbuka kwa dua. Kwa hiyo huu tunaufanya ni uwekezaji kwa faida yetu sisi wenyewe baadaye pale tunapokuwa tumeondoka duniani. Haya ni mambo ya kuyazingatia na kuyaelewa kwamba wewe hutupi chochote isipokuwa unajifanyia katika amali zako njema uwe nazo baadaye, mtoto wako ukikaa akuombee dua, ili kule katika maisha yanayofuatia ya barzakh wewe uweze kuwa na heri nyingi. Haya ni mambo ya muhimu na ya msingi, tuendelee kuyaenzi na kuyasimamia vizuri. Niingie kwenye risala. Risala nimesikiliza na nimeielewa, na changamoto nimeziona na nimezipokea, lakini nataka niwafahamishe ndugu zangu Waislamu mliokuwepo hapa na mliokuwepo nje hapa, mambo ya Waislamu, mfadhili namba moja ni Muislamu mwenyewe, ndio mfadhili namba moja. Si kwa maana ya kwamba kuna mtu maalum huyo kawekwa kufadhili mambo ya Waislamu. Wewe ukijiona Muislamu, jambo la Waislamu linakuhusu na wewe ndio mfadhili namba moja. Kwa hiyo katika hilo, ndugu wazazi na walezi mnaowaleta watoto madrasa, nyinyi ni wafadhili namba moja. Kwa sababu gani ni wafadhili namba moja? Kuna malipo kila mwezi mnatakiwa nyinyi mtoe ili madrasa iendelee. Ninachosisitiza, haya malipo ni madogo, yalipwe kwa wakati. Hicho hicho kidogo kilichowekwa kilipwe kwa wakati. Unasomesha mtoto English medium, unasomesha mtoto nasari, wewe huoni haya mwalimu wa madrasa kukumbusha 10,000 kwa mwezi? Yaani hujioni aibu? Nafsi yako ikusuti. Hiyo si hela, weka bando ukaperuzi kwenye Instagram na WhatsApp na Facebook. Tuzungumze ukweli, huoni haya? Yaani mpaka ustadhi akusumbue, msumbufu. Siku nyingine ustadhi, kukiwa na shughuli, usiwape zawadi waliofanya vizuri, watakiwa uwape zawadi wale wote ambao hawalipi ada za watoto kwa wakati. Wewe wape tu zawadi, wewe wape tu zawadi. Kwamba leo tunawaita hapa mbele kuwapa zawadi wale wanaosumbua kulipa ada kwa wakati, tunawapa zawadi waje wachukue. Kwetu sisi itakuwa tumewapa zawadi, kwa jamii wameonekana hao ndio wasumbufu, kero. 10,000 ya kusumbua, ustazi akukumbushe kila saa, aje mpaka nyumbani agonge, ampe mtoto barua, saa nyingine amchape, mwambie rudi kaleta 10,000. Kweli? Huko ndiko kupenda Uislamu kweli? Tuzungumze. Hiyo ndo hali halisi. Madrasa zote ni 10,000, 15. Wewe kushinda kutoa. Mbona kukiwa na shughuli ya harusi wachangia zaidi ya hizo? Harusi utatoa mpaka 50,000, mpaka laki. Sikilizeni bwana, niwaambie. Hapa nimepiga hesabu ya haraka haraka, kuna watoto 155. Kila mzazi akitoa 10,000 ni 1,550,000. Kodi inayolipwa hapa ya nyumba ni 300,000 kwa mwezi. Bili ya maji inakuja kati ya 50,000 hadi 60,000. Posho za walimu zinakwenda kwa mwezi mzima takribani 600,000. Jumla yote ni 950,000. Balance inayobakia inabakia shilingi 600,000 kwenye akaunti. Yaani hapo mahitaji yote ya 10,000 ikitumika vizuri, tayari kitu kimekamilika, kila kitu kimeenda, na inabakia balance shilingi 600,000. Jumapili watoto waweze kunywa chai vizuri, wakija asubuhi katika madrasa kuja kusoma. Umewekewa shilingi 10,000 kwa mwezi. Hebu igawe 10,000 kwa mwezi mara siku 30, wapata shilingi ngapi? Shaigawe hapo. Shilingi 33.
Yaani shilingi 10,000 kwa siku, kwa mwezi, kwa siku 30 ni sawa sana shilingi 33. Wewe umeona wapi kuna sehemu enda kutafuta elimu kwa shilingi 33 kwa siku? Eh? 333 kwa siku, shilingi 333 kwa siku. Wewe umeona wapi 333 kwa siku? Kila siku 10, 3,300 kila siku 10, pia ya kushinda. Siwasimangi, nawaambia ukweli, mjirekebishe. Hakikisheni mnalipa kwa wakati shilingi 10,000 ya madrasa, tena ikiwezekana 10,000 mara miezi 11. Ramadhani si tunafunga, si ndio? Kwa hiyo watoto wanasoma miezi mingapi? 11. Tena ikiwezekana mlipe 120,000, 120,000 yote, yani miezi 12 lipa ile miezi 11 ya watoto kusoma na mwezi mmoja walimu nao wakapata nguo za sikukuu na kanzu za sikukuu. Lipeni yote 120,000 kwa mwaka, 120,000 kwa mwaka mzima, mtoto huyu mmoja. Una watoto watatu wasoma, katika watoto watatu wasoma, sema wawili nitalipa 10,000 kila mwezi, 10 10, mmoja analipa mwaka mzima. Uone kama hujawasaidia vizuri kusimamia madrasa. Hawa watu wanafanya kazi kubwa sana, lazima tuwathamini. Hii kazi huwezi kuilinganisha na gharama yoyote ile, na ndio kazi bora kuliko kazi zote duniani. Hii ndio kazi bora, kwa sababu tunawalea vijana katika maadili na tabia njema. Kesho hawa wakija kuwa mabenki, wakija kuwa maofisini, wakija kuwa madaktari, wakija kuwa wahandisi, mainjinia, hawa watafanya kazi haki bin haki bila kumdhulumu mtu, kwa sababu wanajua dhulma ni haramu. Hawa wakija kuwa wafanya biashara watafanya kazi kwa hofu ya Mungu. Kwa hiyo hapa ndio msingi tunatengeneza jamii bora yenye maadili mazuri kwa baadaye. Sasa wewe washindaje kuchangia shilingi 10,000 kwa mwezi? Kwa hiyo nawasisitiza ndugu wazazi na walezi, nyinyi ndio wafadhili namba moja wa hii madrasa. Kwa hiyo mlipe hiyo michango kwa wakati, na mnapohitajika michango mingine yoyote mjitoe na kujitolea, kwa sababu katika Uislamu chochote tunachokitoa kwa Allah tutakikuta na kina malipo yake. Wadhamini wa pili wa hili jambo ni Waislamu wa jiji la Tanga. Waislamu wa jiji la Tanga wote ni wadhamini wa pili kwenye hili jambo. Wadhamini watatu ni watu wa kheri popote pale walipo, wapo ndani ya Tanga, nje ya Tanga, wapo wapi, wanaweza wakachangia. Sasa moja katika hitaji la hii madrasa kupunguza makali ya bili ya maji, maana watoto hao wanatumia sana maji, ni swala la kisima. Hili nawapa mchakato viongozi wa hii madrasa wafuatilie gharama zake mpaka kisima kimekamilika, tunafungua bomba, maji yanatoka, gharama yake bei gani? Watupe hiyo gharama tuweze kuijua. Si tumeambiwa kwenye Qur'an, wa fi dhalika falyatanafasil, katika hayo washindane wenye kushindana. Katika mambo ya kheri tunatakiwa tuyapupie. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shirikianeni katika mambo mema ya kheri na ya uchamungu, na wala msishirikiane katika mambo mabaya na yenye kuleta uadui. Sasa mimi nataka nione nani katika wazazi hapa anasema hizo gharama zitakazoletwa yuko tayari kushirikiana na mheshimiwa mbunge hapa tuchimbe kisima. Nani katika mzazi, ili tuchukue jina lake na taarifa yake, hizo gharama zitakazoletwa yuko tayari kushirikiana na mheshimiwa mbunge tuchimbe kisima? Nani yuko tayari? Anyoshe mkono. Nyosha mkono. Kwanza hiyo si sadaka tujaria. Mama yako baba yako katangulia mbele yake, una ndugu yako ulikuwa wampenda, una shosti yako ulikuwa unampenda, una brother yako ulikuwa unampenda, katangulia mbele yake. Hiyo si sadaka tujaria. Sasa Kutia nia wewe ukaja ukachimbia kisima madrasa hapa. Mimi nahitaji kwanza nione kuna watu jambo hili kubwa la kheri. Kuna kheri kama kumnywesha watu maji? Kuna kheri kama kumnywesha mtu maji? Si tunasoma kwenye vitabu vya hadithi, kuna mwanamke kahaba, mambo yake yote yalibadilika alivyoamua kumnywesha mbwa tu maji, si ndivyo? Na alikuwa ni muovu katika jamii. Mbwa ana kiu, ulimi umemtoka, anazunguka kando kando ya kisima, hana uwezo wa kuyataka maji au kuyachota maji akanywa. Yeye akaingiza kiatu chake akachota maji akamnywesha yule mbwa mpaka kiu kikakatika. Mambo yake yote yakabadilika na Mungu akamwandika kwenye kheri. Sasa kuna jambo kubwa kama hilo, kumkata mtu kiu mwenye kiu. Haya, tumepata ngapi kule waliokuwa tayari? Wana kamati yao, eh? Hao wakiwa na harusi wana kamati zao. Waume huku tukiwa na shughuli tuunda kamati. Twaunda kamati, lakini tukiwa na mambo ya gari ya dini twazikimbia hizo kamati. Haya ni matatizo. Sasa bwana wakae, namba yangu anayo na mnayo, nataka mimi nipate majibu. Wao wakikaa mkafuatilia gharama, muwaambie gharama ni hizi, kabla hatujazipeleka kwa mheshimiwa mbunge, nyinyi mnaweka ngapi, na mbunge naye amalizie palipobakia. Na maana yangu kusema hivyo, naweza nikakichimba peke yangu hicho kisima kakamilika, lakini kwa nini niufunge mlango wa kheri wakati kuna wengine wa kuchangia na wao? Kwa nini nipate peke yangu? Si kuna ile hadithi inayosema aibu linasi lima tuhibu nafsika, wapendelee watu kheri kama unavyopendelea nafsi yako. Mimi nataka nikichimbe hiki nipate kheri, lakini sitaki kupata peke yangu. Na nyinyi ambao mnafanya khidma kwenye hii madrasa, na nyinyi mpate na sehemu mmetabaruku. Kwani hujasikia simulizi ya kisa cha yule mama? Mfalme anajenga msikiti, mfalme hataki kusaidiwa na mtu, ana hela za kutosha. Mama akaamua kwa ridhaa yake awapate mafundi. Nimeona pajengwa nyumba ya Mungu hapa, na tofali langu moja hili nataka na mimi nichangie kwenye hii heri. Nami siku nikisema, nikiulizwa niseme Allah, nimejenga nyumba yako kwa tofali moja nilichangia. Man bana Allahu masajida bana Allahu baitan fil janna, mwenye kujenga nyumba msikiti hapa duniani, Mwenyezi Mungu anamjengea nini? Anamjengea nyumba peponi. Mama kabeba tofali lake kaenda pale, mfalme kaona, kaenda kumwomba, mfalme kamfukuza. Kaondoka mfalme kawapata mafundi, mafundi akamwambia, bwana, maelekezo tuliopewa marufuku kuchukua tofali lolote hapa, mfalme mwenyewe anajitosheleza. Mama huku na huku, baadaye kaenda kawalilia kweli kweli wale mafundi, mpaka mwisho ile tofali likapokelewa na mtu mmoja bila kujulikana chochote. Msikiti umeisha, umejengwa. Ikifika usiku msikiti kuna tofali moja la toa nuru kuliko yote. Bibi hayupo, kishaondoka duniani. Mfalme anataka kujua maajabu gani aliyojitokeza kwenye msikiti wake, kuna nini, kwa nini ile tofali moja ndio latoa nuru kuliko yote? Huku na huku, mmoja katika wale mafundi akasema, yule mama alikuja kulia sana, mwisho nikapokea ile tofali lake, mimi nikalia, hili ndio ile tofali moja la yule mama nalotoa nuru. Hasa unapoona mambo ya kheri yakimbilie, kama vile tunavyokimbilia vijora vya kwenda harusini, walalamika kabisa, sala imeisha na mimi hela yangu ninayo, kwani nakopa? Sasa ambao kuna kisima chatakiwa kichimbe, wasema subiri kwanza. Kina mama wamefanya maajabu makubwa sana duniani. Mimi nitawasimulia moja katika maajabu waliyofanya. Hawa wakiamua wanaweza. Maajabu ya kwanza, leo tuna mto duniani tunaita mto Naili. Lakini vile vile kuna mto Naili unafika mpaka Misri. Kuna mahali ule mto ukao unafika unaishia pale. Hapo unapoishia ni mbali sana na mji. Sasa kina mama kila siku wanaposhiriki na wazee katika mambo ya nyumbani, asubuhi wakitoka inabidi wao wakahangaika kuchota maji kwa sababu maji yako mbali na mji. Siku hiyo waliitana shura, wakakaa wote kikao, wakasema bwana, hali ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji imetuchosha. Kwa sasa tumeamua rasmi, hakuna mwanamke hata mmoja ndani ya familia kutoa unyumba mpaka mfereji uchimbwe maji yafike hapa. Asubuhi.
Asubuhi wanaume wanaanza kukutana vibarazani baada ya wiki moja, anamwambia mwenzake, shehe, kwangu kugumu huko, mambo mabaya haya, vipi na wiki sasa hivi hamna unyumba. Yule mwenzake anambia, nilijua kwangu tu bwana, hata kwangu pia wiki sasa katika hamna unyumba. Haya, sababu mimi nimeamua tuhakikishe, nihakikishe maji yanapatikana hapa mjini ndio nitapewa unyumba. Kila mmoja sababu ni ile. Wanaume akaitana shura, akaona hapa tutateseka. Wanaume akaitana shura, walivyoitana shura wakaingia kazini, mfereji ukachimbwa. Leo katikati ya Misri kuna mto unapita, mto Naili, na maji yakapatikana, maisha yakaenda. Hawa wakiamua nao wanaweza. Wewe ulishawahi kuona harusi haina chakula au chakula kibaya ikafeli? Wanaume tuliwahi kuona harusi kina mama wakafeli. Sisi wanaume tunaweza tukajiunga karamu, ila kwao kukawa na karamu, kukawa na shinda, kukawa sijui na holi, vyote hivyo hela za wao wenyewe wanaweza. Na ndio maana Uislamu ukatusisitiza sana kuhusu mwanamke. Hamna sura kwenye Qur'an ukisoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna sura inayoitwa sura ya wanaume. Lakini katika sura 111 ndani ya Qur'ani kuna sura maalum inaitwa Suratul Nisaa, sura ya wanawake. Sura zote zilizokuwepo ndani ya Qur'ani kuna sura maalum. Kwa sababu gani? Wanawake wana uwezo mkubwa kuhamasisha na kuchagiza maendeleo kwenye jamii. Hali kadhalika kinyume chake, wanaweza wakatumika vibaya pia wakaiharibu jamii. Mnaelewa vizuri? Ndio maana tuwe na umakini mkubwa wa hali ya juu katika jamii tuliyokuwa nayo. Sasa kina mama zangu, mtakaa kikao mjadili, alafu mniambie baada ya kupata gharama, katika gharama zitakazokuja nyinyi mtachangia wapi, ili mimi nimwambie sasa mwenye kisima aje achimbe kisima, mchimbaji wa kisima aje achimbieni kisima. Hichi kisima tutakichimba pamoja kwa kushirikiana na wazazi wa madrasa hii, wa kike na wa kiume. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo inshallah madrasa yetu itapata kisima kutoka kwa ushirikiano wa ofisi ya mbunge na wazazi wa watoto wanaosoma hapa madrasa. Hizi ni kheri, lazima tushirikishane. Ukizifanya kheri peke yako sio kitu kizuri. Nikikushirikisha pia napata thawabu. Napata thawabu ya kuchangia kuchimba kisima, napata thawabu ya kukushirikisha. Kwa hiyo hela yako utakayotoa kwa sababu nimekushawishi, napata thawabu tena. Ndio mambo ya kheri yalivyo, ni thawabu tu, hakuna kitu kingine. Unaweza usiaone haya, subiri tuingie kwenye mwanandani pale, ushaondoka. Watu wote wameondoka, umebaki peke yako. Ndio anza kuoneshwa bwana, kinachokupeleka wewe peponi katika mambo yote ni kile kisima ulichochangia ile 100,000. Waamua yote alikuwa ameporomoka bwana. Hili hapa ndio jambo lako la kheri. Si twasoma sisi bwana, tuambiwa mtu alimsaidia mtu mkate tu wakati ana njaa, kafa, anaambiwa bwana, amali hii hapa ndio imekuokoa wewe. Anasema laiti ule mkate ungelikuwa mzima, nimetoa kipande. Hali ni hii, ningetoa mzima, hali ingekuwaje? Alimstiri mtu na shuka wakati wa baridi kali, shuka kuukuu mbaya, imechanika chanika, akamwambia chukua hii, jistiri. Anakufa, anaambiwa ile ndio amali yako iliyokuokoa wewe. Anajiuliza, laukana jadida, vipi hiyo shuka ingelikuwa mpya, mimi ningepata nini mimi? Kambeba mlemavu mtu, anampeleka msikitini, amsaidie afike msikitini kuswali, akambeba mgongoni, anaambiwa hii ndio amali yako, na wala msikiti uko mbali sana, kwa sababu yule ni mlemavu hawezi kufika kwa pesa, akambeba. Yule mtu anasema laukana ile njia ya kwenda msikitini ingelikuwa mbali zaidi, mimi ningepata nini? Kwa hiyo tusidharau jambo lolote dogo katika kheri, hujui ni amali gani itakuokoa. Sawa sawa, eh? Haya, namalizia kwa kusema swala la kisima tumelimaliza. Swala jingine, wazazi watoe kwa wakati ada. Zikitoka kwa wakati, walimu watalipa kodi. Zikitoka kwa wakati, walimu watapata posho zao na mishahara yao. Zikitoka kwa wakati, changamoto nyingi tutazitatua. Zitakazobakia mtakuwa mnawasiliana na ofisi ya mbunge kuona namna gani atakavyosaidia. Sawa sawa. Mimi kwa hesabu zangu nilizozipiga, kama wazazi watalipa 10,000 kwa wakati, tutalipa kodi, Tutalipa bili ya maji, tutalipa posho za walimu. Ukiwa na changamoto, milango iko wazi kwangu muda wowote, saa yoyote. Mmenielewa vizuri jamani? Mmenichagua niwatumikie. Kwa hiyo jukumu ni lenu kunituma na mimi niwatumikie. Takuwa pamoja kwa kila jambo. Sawa sawa. Na katika Uislamu tunafundishwa kiongozi mzuri ni mtumishi wa watu. Saidina Umar alikuwa amiri al-mu'minin radhiallahu anhu, lakini ilikuwa usiku atembea kuangalia hali za anaowaongoza zikoje. Anapita huku na huku, anabeba mizigo ya nafaka kuhakikisha wenye njaa wale. Wasaidizi wake wanamwambia leta tukusaidie. Anamuuliza, na wewe utaweza kusaidia kubeba mzigo wangu siku ya Kiyama? Kama huwezi kubeba niache niubebe mwenyewe. Huyo ni amiri al-mu'minin, kiongozi wa Waislamu. Uislamu katika uongozi ni utumishi, sio kubweteka, sio bwanyenye, kufuatilia kero na matatizo ya watu, ya kuguse ya kuume na uyape ufumbuzi. Ndio dhana ya uongozi katika Uislamu. Haya, la kisima limeisha jamani. La kodi, la bili ya maji na posho za nanino, wadhamini wa kwanza wale pale kina mama, wazazi hawa huku wapo pia, walezi, wazazi wapo humu. Hili nalo pia litakuwa limeisha. Ukiwa na mkwamo tutawasiliana. Haya, la kisima lishaisha. Mimi nadhani risala imeisha katika ile ya msingi. La mwisho sasa tunaenda kwenye mambo ya kugawa zawadi. Nadhani itatolewa utaratibu. Ila kubwa zaidi, nyinyi mliohifadhi Qur'ani sasa. Nyinyi mliohifadhi Qur'ani mmebeba maneno ya Mwenyezi Mungu kichwani. Sasa sifa ya kwanza, wewe una maneno ya Mungu umeyabeba, usiwe muongo. Sifa ya pili, wewe umebeba haya inasema ayuhibu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Una sura nzima umeibeba, wailul li kulli humaza. Sura inazungumzia usengenyaji, usisengenye, usiseme uongo, acha usengenyaji, acha uzinzi, acha kuiba, acha kudanganya danganya, uwe na tabia njema. Kwa lugha fupi, fata yaliyoamrishwa, acha yaliyokatazwa. Qur'ani imekubebesha dhima kubwa wewe. Na wazazi, watoto hawa mnawaleta madrasa, walimu wanawafundisha, wakianza kuwakosoa nyumbani msiwapige, kubali. Katika Uislamu hakuna habari ya mzazi akosei. Atakwambia tu, mama umekunywa kwa mkono wa kushoto, umekunywa kwa kusimama. Ndio matokeo ya wewe kumleta huku. Usiseme hana adabu, ndio anakukumbusha. Mama sikiliza mziki, uache uondoe. Umekaa unaangalia tamthilia uko naye, mama wako uchi wale, zima ondoka. Hakukumbusha huyo, si umemleta huku, walimu wametengeneza kafaa, sasa anakuelekeza wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bu'ithtu liutamima makarim al-akhlaq, nimeletwa kwenu kuja kuwafundishani tabia njema. Kwa hiyo tuyazingatie yaliyokuwemo ndani ya Qur'ani, kwa wale waliohifadhi, kwa walimu wanaosoma Qur'ani na kwa wazazi wote. Mwisho kabisa, tuendelee kusisitiza amani ya nchi yetu, amani ya nchi yetu, ulinzi na usalama wa nchi yetu. Amani kwa pamoja, tuizungumze amani, tuishi amani. Leo tumekaa hapa, tumefanya mashindano ya Qur'ani, vijana wamesoma, raha starehe hapa, hakuna anayetubugudhi hapa. Yote ni kwa sababu ya amani na utulivu. Sawa sawa. Amani hii twendeni tukaienzi mahali popote na tuwe nayo na tuizungumze, tuepukane na viashiria vyovyote vya kuvuruga amani ya taifa hili, amani ya mji wetu wa Tanga. Ulinzi na amani ni jukumu namba moja kwa kila Muislamu, na ile anatufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amehama Maka, amekwenda Madina. Maka kukuwa na amani ya yeye kumwabudu Mola wake. Amefika Madina, ameishi katika miaka aliyoishi, anaenda kufanya hija, akazuiliwa eneo la Hudaibia, akaambiwa hakuna kwenda kuhiji wewe mpaka usaini mkataba. Mkataba una vipengele 10 vigumu, lakini ndani yake kuna kipengele kinachosema muda wote wa mkataba huu tutaishi kwa amani na salama, hakutakuwa na mapigano watu wa Madina na watu wa Maka. Mtume aliusaini ule mkataba kwa sababu kulikuwa na nini? Amani.
Na ndiyo Qur'ani inavyotufundisha, salamun qaula min rabbi rahim. Amani ni neno linalotoka kwa Mola wenu mlezi mwenye kurehemu. Amani ni jambo kubwa katika Uislamu, linatangulia mambo yote, na moja katika sifa ya majina Mwenyezi Mungu anajiita Assalam, mwenye amani. Alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, yeye ndo aliwalisheni nyinyi kutokana na njaa na akawapa amani kutokana na hofu. Wote mliokaa hapa mna hofu ya 9 Disemba kutatokea nini? Kweli uongo? Kweli uongo? Hiyo hofu ya 9 Disemba kutatokea nini? Kuna watu wameahirisha mambo, hawajaahirisha mambo. Kuna watu wameahirisha, hawajaahirisha. Kuna watu waliokuwa Dar es Salaam, wengine wameondoka wamekuja mikoani huko hawajakuja. Tunajua ni mwezi wa 12 ni msimu wa likizo, lakini kuna kichocheo kingine kimeongezeka, hofu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema aliwapa amani akawaondolea hofu. Sasa tusitafute hofu ambayo itaondoa amani. Kwa lugha nyepesi katika Qur'ani Allah anatuonesha kwamba hofu ndio jambo la kwanza linaloondoa amani katika jamii. Hofu. Usipite makaburini pale watakukaba. Pale panawezi sana. Pale bwana utapigwa ngeta. Pale kuna roba za mbao. Hiyo ni nini? Hofu. Tayari kwenye nafsi yako amani ishaondoka, huwezi kupita. Hata ukiambiwa bwana kuna taa panawaka, sasa hivi kuna walinzi, kuna walinzi pale pia hapo wanaokaba, huamini tena. Sasa tuilinde amani ya nchi yetu, tuzungumze amani majumbani mwetu, tuzungumze amani katika familia zetu. Tusikubali kurubunika kwa hali yoyote, kuipoteza amani tuliyokuwa nayo katika jamii. Hapa jambo limefanyika, hawa wenye movie wanarekodi, wanaingiza kipato chao, shehe yuko pale wa mziki anaingiza kipato, shughuli ya madrasa, walimu wanapata chochote, ikiendelea mambo yanakwenda na maisha yanakwenda. Haya, amani imevurugika, yatokea wapi haya? Yatafanyika wapi haya? Kwa hiyo tuendelee kusisitiza amani na utulivu wa nchi yetu.